Kwamba nikitengeneza kikosi changu cha kwanza kitakuwa hivi, ndio wananchi kitatutupa furaha. Dakika mwisho anamchosha Pacome wetu, anateseka Pacome, muda mwingi anacheza peke yake, anatumia nguvu kubwa, energy kubwa anatumia kuliko akimuingizia Dumbia pale, anaona mpira unavyobadilika, lakini anatumia nguvu kubwa Pacome kuliko anavyokuwa na watu wa kumrahisishia kati mipira.
Okay, sawa, nashukuru sana, lakini swali la mwisho ni kwamba issue ni mfumo wa kocha ama kocha hana kikosi cha kwanza?
Kikosi cha kwanza ni kinaonekana kwa mchezaji mmoja mmoja hapo, ndio maana nimekwambia timu yangu ina confidence kubwa ya wachezaji. Yaani wachezaji wako vizuri mno, wana power kubwa ya kutosha tu, ila kocha ndio tatizo. Katika mchezaji mmoja mmoja ukichambua, Yanga ina kikosi kizuri tofauti na mtani. Kwa hiyo kikubwa tu ni kocha, yeye kikocha kuangalia kikosi chake cha kwanza ni kipi. Maana mpaka sasa hatujajua Yanga kikosi chetu cha kwanza ni kipi. Leo anaingia huyu, kesho anaingia huyu, yani anabadilisha badilisha mechi zote hizi nne. Kwa hiyo tunampa muda ajiangalie katika mechi zake anaziweka vipi kwa sasa.
Okay, nadhani tumemalizana kuhusu upande wa klabu yako, lakini kidogo tu kwa ufupi kuhusiana na mtani wako, wa jadi kidogo angalau.
Mtani wangu mimi kikubwa namwombea dua. Namwombea dua kwa kuwa wote mashindano haya ni magumu kwetu. Lakini akiangalia yeye hata makundi atoboi huyo. Huyo makundi atoboi, lakini kikubwa ajikaze.